ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Maafa Zanzibar ambaye ni makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi amewasisitiza wananchi wa Zanzibar kuacha kufanya mzaha na maambukizi ya maradhi ya korona yanaendelea kutesa dunia na badala yake waendelee kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya ili kuinusuru nchi na janga hilo. Pokea msaada wa hundi ya milioni 30 kutoka kwa benki ya NMB visiwani Zanzibar, ikiwa ni jitihada ya kusaidia serikali kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya korona. Balozi Iddi anasema misaada hiyo inazidi kusaidia huduma katika mapambano hayo, ila wananchi hawana budi kuendelea kujikinga na kuepuka mikusanyiko, huku wakiendelea kusafisha mikono mara kwa mara.
Ingawa watu wengine wanafanya mzaha. Nasema bwana, mimi siwezi kuvaa hichi kwa sababu mimi sio mbuzi wa wapi sijui kule. Au mzaha haufai. Sisi tuendelee kuelimishana na kuelimisha wenzetu. Mbali yale mengine tunaambiwa ya kunawa mikono na kutumia sanitizer na kadhalika, na kukaa mbali mbali, lakini vile vile matumizi ya barakoa itatuokoa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, na kupitia kwako tafadhali nitolee salamu zetu za shukrani kwa management yote ya NMB, na tunategemea kwamba mchango huu hautakuwa mwanzo na wa mwisho, lakini utakuwa mwanzo tu. Kila wakati tutafikiria kwamba nafasi ipo, basi tunawakaribisha sana kuja kutoa mchango wenu huu.
Mara baada ya kukabidhi msaada huo, meneja tawi la Zanzibar NMB Abdallah Duchi ameelezea walivyoguswa na janga hilo, huku akiwataka wadau na taasisi nyingine kufanya hivyo ili kuunga nguvu za pamoja katika mapambano.
Benki ya NMB kwa sababu ni wanajamii vile vile na tunahudumia jamii wa serikali, kuonesha kwamba mapambano haya ni ya kila mtu au kila taasisi, isiachiwe serikali peke yake. Tumeguswa na hilo kwa sababu jamii sisi ndio tunaifanyia kazi na ustawi wa jamii kwetu sisi ni mafanikio. Tunashukuru sana pia vile vile Wizara ya Afya kwa taratibu iliyoweka, elimu inazotoa, jitihada ambayo wanaonesha kadiri wanavyoweza katika kuhakikisha kwamba hili tatizo lisiathiri nguvu kubwa ya taifa hili. Tunashukuru pia vile vile maelekezo ya viongozi wakuu kabisa akiwemo Mheshimiwa Rais katika speech aliyotoa karibuni ya kwamba watu wasipuuze ugonjwa, ni tatizo kubwa la taifa. Lakini tukasema kwamba na sisi kwa kuanzia, wacha na sisi tuje mbele yako Mheshimiwa Makamu, tuje kuisaidia Wizara ya Afya, lakini vile vile kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba tunapambana na janga hili kwa pamoja, tunahakikisha kwamba haliathiri sehemu kubwa ya taifa letu na kuzuia maambukizi yasiendelee, lakini vile kupambana na haya ambayo yametokea. Pia tunatoa wito kwa wanajamii wengine zikiwemo taasisi za watu binafsi na mashirika ya umma, tushirikiane kwenye hili.
Taasisi na jamii katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar zimekuwa zikiendelea kutoa michango, huku wengine wakiendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya virusi vya COVID-19. Sumaiya Simai, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.